Jina naitwa Gladness Kaseka, ni meneja wa uhusiano na masoko TBS. TBS tuko kwenye maonyesho haya kama wadau wakubwa, na hasa kuzingatia tuna hati ya makubaliano na Sido. Kwa hiyo tumekuja kwenye maonyesho haya hususan ni kutoa elimu, lakini vile vile ni kupokea changamoto ambazo wajasiriamali wanapitia ili kuweza kufikia kupata ile leseni ya kutumia alama ya ubora ya TBS. Kwa hiyo katika maonyesho haya ya 17 ya kikanda ya Sido tumeweza kuwatembelea wajasiriamali takriban 68 ambao tumeweza pia kusikiliza changamoto zao. Baadhi yao wana leseni ya kutumia alama ya ubora kwenye bidhaa chache walizonazo, lakini zingine unakuta ni bado, na hii inatokana na kwamba wana changamoto ya eneo la uzalishaji. Kwa hiyo tumeweza kuwapatia elimu pia jinsi gani wanaweza wakatumia eneo hilo dogo walilonalo kwa kupanga mtiririko vizuri na kuweza kuzalisha bidhaa zao na kuweza kupata ule ubora unaohitajika. Kwa hiyo mimi nipende kuwakaribisha wajasiriamali wadogo waliopo hapa, lakini pia wale ambao hawajaweza kubahatika kufika katika maonyesho haya waweze kutembelea banda la TBS, na tunaye mkaguzi hapa kabisa, anaweza akawapatia ABCD za kuweza kufanya na kufanya maandalizi ili waweze kupata ile leseni yetu ya kutumia alama ya ubora ya TBS. Na hususan ukizingatia kwa sasa tunatoa rai hii kwao kwa sababu gharama zile ambazo walitakiwa wazilipie kwa takribani zaidi ya miaka 5 sasa zimekuwa zikilipwa na serikali. Na serikali kupitia TBS hutenga kati ya milioni 200, 100 mpaka 200 kwa ajili ya kuhudumia wajasiriamali hawa wadogo. Kwa hiyo wachangamkie fursa hii. Lakini kwa wale ambao wanahusika na vipodozi na wana maduka haya wanayouza vipodozi ama wana magala, pia wasite kufika hapa bandani kwetu, kwani watapata huo usajili hapa hapa. Tunaye mkaguzi wetu ataweza kuwasajili na kwenda kuwakagua na kupatia kile cheti cha usajili na kuweza kutundika katika maduka yao. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika banda letu la TBS tuweze kuwapatia huduma hiyo, hasa hususan ukizingatia kwa sasa hawana gharama yoyote. Karibuni sana.